Guys, leo tuko hapa maeneo ya Ukonga na safari yetu tanzia hapa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga kuelekea maeneo ya Banana. Anatembea tu hapa barabarani na njiani mtajifunza vitu vingi. Utajifunza eneo hili la Ukonga, mambo yaliyopo in terms ya makanisa. In fact, nilikuja kugundua kwamba ni eneo ambalo lina makanisa mengi na msikiti pia. Na of course kama ilivyo, hii ni safari, kwa hiyo chochote tutakachokutana nacho njiani tutapeana update. So karibu sana kuambatana nami, enjoy and relax.
So guys, hili ni kanisa kongwe kabisa la Roman Catholic kama ambavyo unaweza kuona ni sehemu kongwe kabisa. Hii eneo la Ukonga lina historia ya kuwa na chanzo cha makanisa, karibia makanisa yote yanapatikana eneo hili. Kwa hiyo ni eneo kongwe kabisa kama ambavyo unaweza kuona. So we are so excited to be at this place. Roman Catholic, they also own a school. How are you doing, guys? Are you fine? You speak English? Oh, you don't? But you understand when I speak Swahili. Oh, so I don't speak Swahili. Okay, bye. Is it possible to? So, hii ni kanisa la Roman Catholic. Hili ndo kwa sasa linavyoonekana. Wamejenga kanisa kubwa. Hili eneo la Ukonga kama ambavyo nilikuwa nakwambia ni eneo ambalo lina maeneo lilitengwa kwa ajili ya huduma za ibada. Roman Catholic kwa sababu wao kama unavyojua huwa wanachukua maeneo makubwa. So ukiangalia hii ni parokia na wana huduma nyingi hapa. Kuna shule, kuna hospitali, of course pia kuna pub. Naona pia kuna ujenzi unaendelea kwa huku, ukiangalia sijajua ni nini wanajenga, ila hapa kuna hospitali pia. Hapa kuna wodi ya wazazi. Kina mama wengi ambao wamejifungua maeneo ya huku wanafahamu sana. Na clinic upande wa kulia pia kuna pub. Kwa hiyo ukihitaji msosi unaweza kupata maeneo ya huku.
Tokea kwenye barabara ya Nyerere kuelekea mjini. This place seems like a business center. Kuna frames za maduka wameweka kwa ajili ya biashara, lakini upande wa kulia huku bado utaona ni hospitali inaendelea, ni eneo la hospitali. So ngoja nikuonyeshe kidogo. This is Ukonga Kantini. This is the menu. Lakini hapa kama ambavyo unaona, this is a business center kwa wale ambao ni wafanyabiashara. If you want to do business at this area, you can come and do it from there. Otherwise, as you can see here, this is a mwendo kasi. Guys, hapa inajengwa barabara ya mwendo kasi kama unavyoona. I wish I could go kwenye kisima. Ngoja niende pale kwenye nani. I want to show you huduma ambazo zinapatikana katika eneo hili la hapa. Pengine watu wengine hawajui, naweza ukakosa kujua huduma ambazo zipo. So this is Cardinal Rugambwa Hospital, and these are the kind of services which we have here. Okay, so if I have to read for you, kuna huduma ya madaktari bingwa, vipimo vinavyopatikana, kuna kliniki na huduma zitolewazo ni kama hivi. Otherwise, thank you very much. Guys, this is Cardinal Rugambwa Hospital, and here we have my friends who are PPC studying from which school do you go to? Which school do you go to? Do you speak English? Do you speak English? Oh my goodness, they don't speak English, and this is crazy. But I have some money. If you speak English, I'll be able to give you some money. You see this? Oh, you want to see? Okay, hold it now. You see? Do you see? You can see through. You want to see it. You don't speak English. Which form are you?
Huh?
Which form are you? Form 1, form 2?
Form 1.
Form 1.
Eh.
Oh, so form 1 don't speak English.
Ndiyo sana.
You understand kidogo?
Kidogo.
Kidogo. Okay. And your name is?
My name is Presta Isaac Buli.
Presta.
Eh.
Presta, unataka kuja kuwa nani?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi?
Yeah.
Ha! Why? Tupige marisasi.
Napenda kwa mwanajeshi.
Why? Huh? Na wewe unataka kuwa nani? Doctor. Okay. Wewe unataka kuwa na
Mimi mwanajeshi.
Mwanajeshi. Aya, sasa mimi niko na shilingi 10,000. Na wauliza swali, mkipata ninawapa 10,000. Sawa? I ask you a question in Swahili or English?
English.
In English. Okay, so what is always in front of you? You cannot reach it, you cannot touch it. What is always in front of you? You cannot reach it, you cannot touch it. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Air can be behind you. Yeah. This is always in front of you. You can never touch it. You can never reach it. What is it? Yes, you want to try? What is it? Hmm? Yeah, it's always in front of you. You'll never reach it. You'll never touch it. Hmm? What is it?
I give you 10,000 for sure. You get it. I give the answer. It's called tomorrow. You hear? The answer is tomorrow. Tomorrow, yes.
Okay.
Or the future. Bye. Right, guys, so this is the, kama unavyoona hiki ni kituo cha mwendo kasi. So ni kwa ajili ya ujenzi wa mwendo kasi. Kama ambavyo unaona hii barabara inasaidia wananchi kuweza kusafiri, na hapa tunatakiwa kuvuka. So hii eneo sijui itakuwaje. It is very confusing. If you have to cross, you need to be very carefully. Hii kituo kinaitwa Madafu. So I'm going to walk from here to Banana. I'm going to walk from here to Banana. It is crazy. So hapa magari yanapita kulia, yanapita kushoto. It's very interesting, guys. Like you can see, this is what they call a Mama Samia. Bajaji anapita. This is extra coach. Gari zinaenda speed sana. Usipokuwa makini unaweza ukagongwa alafu ikawa hatari sana. Yeah, so welcome to Tanzania. This is happening right from the capital of Dar es Salaam. Dar es Salaam used to be the capital city, guys, but now it is a business city. So I'm taking you to around this place. Hii sehemu inaitwa Ukonga Madafu. Hii ni sehemu ya hospitali ile niliyowaambia inaitwa hospitali ya Cardinal Rugambwa, ambayo inatoa huduma nyingi sana kina mama wanaohitaji kujifungua, huduma za wazazi. Sehemu nzuri sana hii. Kwa niliwahi kuumwa meno pia nikaja kutoa kung'oa jino hapo. No, actually walifanya root canals kung'oa. Yeah, so nilikuwa nakwambia ili eneo la Ukonga, naitwa Ukonga Magereza, ni sehemu ambayo unakuta kuna makanisa yote. Hapo kuna kanisa hii Kardinali Rugambwa inamilikiwa na kanisa la Roman Catholic, lakini hapa kuna kanisa la. Hey, how are you? Are you fine?
Yes.
What's your name?
My
You forgot your name? You
Sasa kwa nini unaturekodi wewe?
No, it is you. You are looking yourself there.
Njoo, njoo bwana.
Unaitwa nani?
Shindwa, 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 shindwa.
Shindwa. Unaitwa nani? That's crazy, man. You know, actually a professional, I'm a teacher. So every time I meet the student, I feel like I can talk to them. Yeah, we have a strong connection. So, like I was telling you, here we have the DMP in KKKT, usharika wa Ukonga. Kwa hiyo baada ya kanisa la Roman Catholic, we have this KKKT. How are you? How are you? Are you fine? But you are worried. Are you hungry? Did you eat? Do you speak English? Do you speak English? You don't? Unazungumza Kiswahili? Unajua Kiswahili? Unaitwa nani? Sasa usile hiyo. Haya, so actually she's worried. All right, so this is the usharika wa Ukonga KKKT. Kuna kanisa na lenyewe ni kubwa sana.
Wana huduma mbalimbali ambazo wanazitoa. Siwezi kwenda hapo karibu sana, but ukitoka hapa KKKT ambayo ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, say KKKT, that's a Lutheran church. This Ukonga. Okay, you can see from afar, that's the church. Hii inaonekana kule, that's the Roman Catholic ambao unaiona kwa mbali kule. Sasa ukitoka hapo kuna Anglican Church. So I don't know if I should cross the other side because here you won't be able to see. Let me pass through there. Guys, yeah, my name is Mwalimu Marwa and I am from Tanzania. If it is your first time to hit or drop on my channel, you know the thing how we do it. It is like, subscribe, comment and share. That is what we do right here. Sasa, let me cross to the other side so that you may be able to see the Anglican Church in a closer view. Yeah, what you see in front of you, this is the Anglican Church now. The previous one, you saw it was the Seventh-day Adventist. And this is a rapid transport. Here we call it Mwendo Kasi. Yeah, this is a bus stop. So this post is called the Magereza, which is a prison. Okay. Yeah, so what you see there, this is the Anglican Church now. Kanisa la Anglikana Tanzania, Mtakatifu Paulo, Ukonga, the St. Paul, Ukonga. Right here, as you can see, people are busy making things happen right here. They are making this Mwendo Kasi supposed to be active and work. So after here, we have the mosque. You see, like I told you, this area of Ukonga should be a very spiritual area. Now here we have the mosque. Actually, these are the business center. But behind it, there is a mosque. So this area was dedicated for people to come and worship the Lord. Hallelujah. Almost all these big, big churches, or we call organizational churches, like Seventh-day Adventist, Anglican, Roman Catholic, Lutheran Church, and Islam, they have a place here for worship. And the strange thing again here is that when you finish this business, you meet with a prison. So it means if these people are prayed and they don't seem to be converted, they'll be taken to prison. What you see now, this is the headquarters of the regional prison officer, say ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam. So this is the prison officer's office. And well, after that there is a prison. This is the Ukonga prison. I don't know if it is allowed to do the video around the prison, but I'm just taking the video along this road. It is a public area, and I'm just showing people the infrastructures and life in Tanzania, especially in the capital city of Dar es Salaam. So welcome to Tanzania, guys, and enjoy your stay when you're here. We are building the nation, as you see. It is not easy, but bit a bit we are pushing.
We say hongera sana Mama Samia. Samia Suluhu. That's our president. Yeah, she picked it from Magufuli. Magufuli, he is a man of action and he's interested in terms of construction. He did a lot. So it has been a challenge to Mama to pick the Magufuli's shoes, but we thank God that she's doing much. She's doing much, actually. You can see these roads. They are super, super cool. All the buses are enjoying here. People are enjoying riding in a very nice road. After here, we are going to have the Mwendokasi. So, this is a prison I was telling you about. If you look around, but I don't know if I'm allowed to record. I can't concentrate there. I'll keep my eyes front, but in my right, that's the prison. So when people do not want to hear the word of God, yeah, they will be taken to prison. Okay? This is very interesting. We have the buses coming from town. Others are going to town. This is the same road which leads to the Mwalimu Nyerere International Airport. If you want to go to airport, you must use this road. Okay? Yeah, so guys, we love you. Remember, this is coming to you from Tanzania, and you are with me, Mwalimu Marwa. Mwalimu means a teacher. And right here now, I am teaching you. I will have to cross the other side. I show you also the business areas, this center. People are doing business. This is a nice place. Let me cross over. Okay. Yeah, as you can see. Now Tanzanian people are happy people. So this is John the Brand, and this area people are selling cars. Sema tunatangaza mabango bei nafuu. If you want the car also, you can come at this place. It is easy to get your car. There's a business center. And as you can see, we have BF Beauty Saloon. Yeah. Kama haujapita maeneo haya kwa siku za karibuni, unaweza kushangaa sana kuona aina ya maendeleo ambayo yamefanyika. Kwa hiyo karibu sana Tanzania. Unaweza kuona watu wanafanya biashara na mambo yanaendelea vizuri. So this is Betty Furniture Center. If you're looking for furniture, you can get it there. Right, guys. Yeah, like I'm telling you, that's the other side. Like I told you, it is a prison. Wale watu ambao ni wabishi wabishi wakishaombewa kule kanisani kashindikana, basi mnawatupa huko gerezani, wanaendelea kupumzika. Hiyo sehemu zamani akiwepo Babu Seya, palikuwa anaita ukipanda daladala nakwambia, ah, kwa Babu Seya hapo, sababu alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha na walikuwa naamini yuko hapo, kwa walikuwa wanajua ni nyumbani kwake, lakini Mungu ni nani? Babu Seya yuko huru na anaendelea na maisha. Okay, so hapa kuna barabara ambayo inachepuka na yenyewe ni barabara ya lami nzuri kabisa. Jamani, kama unavyoona pale kuna daraja kwa mbele. Changamoto ni bodaboda tu, maanake bodaboda wanaenda hawajali kabisa mtu wala nini. So hii ni Ukonga Magereza, na hapa tunashuka kwenye kilima kinachoitwa kilima cha Magereza kuelekea Banana. So na hapa tunakutana na wanafunzi ambao wanataka kusoma.
Habari? Hey, jamani. Mbona una huyu dada ameshtuka kweli kweli. Yeye ni mwanafunzi lakini unaona sasa ana simu kubwa na yuko busy kwenye simu, hawezi kujali kwamba ni nini kinatokea. Anyway, that's what is happening in a African peoples. Okay. So, hey, how are you guys? Are you fine? That's good. All right, so this is Dawa za Mifugo na Kilimo. And it's a business like enterprise. But I like this view. As you can see, when you are up here, you can be able to see down there clearly all the way down. Guys, wow, this is beautiful. This is really beautiful. Today I decided to do the exercise because actually you can see I'm growing fat. I'm really fat. So I decided to do the walking, but also to show you the view. You know, I like this view, guys. You can see this is Tanzania. This is Tanzania. You can see people also are walking. Hamjambo? Unamfahamu huyo? Ni nani?
Mimi naitwa Shadi.
Unaitwa nani? Asha, na unamfahamu huyo?
Ndio.
Ni nani?
Inya.
Na huyo nani huyo?
Yes.
Haya, haya, muwai nyumbani. Right, guys, so we are still going to Banana now. This trip is going to end at Banana, but I just want to show you guys how our country is trying. We are making infrastructures in places so that we may be able to transfer it from one place to another easily and simply. Okay. Yeah, here we are putting the tarmac. Oh. Okay guys, yeah, hapa ujenzi unaendelea wa barabara kama ambavyo mnaona. Gari zipo ikiendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa uzuri. Yaani barabara ya mwendo kasi. Lengo ni kutoka hapa iweze kufika kule wanaita nini, Gongo la Mboto. Kwa hiyo itakuwa tukusafiri kutoka Gongo la Mboto mpaka Posta, alafu kuna barabara pia inayotoka pale Chang'ombe inaenda Mbagala. Mwendo kasi itakuwa ndio usafiri wa jiji la Dar es Salaam. So guys, now it is traffic time. Ukiona magari mengi yanatoka mjini yanarudi nyumbani. Barabara ya kuelekea mjini si sana kama ambavyo unaweza kuona hizi ambazo zinatoka mjini kurudi huku juu. Na hapa ndio kuko na center, ujenzi unaendelea. Well, upande wangu wa kushoto huku pia hii sehemu ilikuwa ni bonde kabisa, bonde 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 la maji. Hii sehemu maji ilikuwa inajaa, but you know people with money they transformed. Hapo wameweka ujenzi, kuna ofisi hiyo, kuna Banana Plaza.
Wameigeuza na maisha yanaendelea. So guys, you can see this is road. Si ni nzuri sana. Eh? Mwa mnatupongeza jamani, na sisi Tanzania tunajitahidi kwa kweli kuhakikisha kwamba miundombinu hasa ya barabara inafikika. So ukiangalia barabara hii, na sio hii tu, ukiangalia upande wa Tanzania kwa kupitia TANROADS wameweza kujenga barabara karibia kila mkoa unaotaka kwenda unaweza kufika kwa barabara nzuri kabisa. Yaani saizi mikoa yote inafikika. Yaani ukiingia kutoka sehemu moja ya Tanzania hadi unatoka Tanzania unakutana barabara nzuri kabisa. Changamoto zipo ndio, hatuwezi kukataa, lakini tumepiga hatua. Tumepiga hatua sana. So upande wa kushoto hapa ukiangalia kuna shule hii inaitwa shule ya Heritage. It's an English medium school. I worked at this place, guys, for a number of years, and those guys, tell them we are fine. I'm still showing you the construction is going on on this road. This is for the rapid transport, aka Mwendo Kasi. So if you look at my right side, you will see what we call the Air Aviation Offices. It's the headquarters for Air Aviation Offices Tanzania. Let me try to see if you can get the view of this place. It's one of the best place. I like this office because it is so spacious. They have the garden. You can see some the sample of the planes, because they also deal, they supervise, they're in charge of the flights. Okay. Let me see if I can cross over. And like I told you, there are some of my friends here. They speak Chinese. Do you speak Chinese? How are you, sir? You're good.
You're fine.
Yeah. Your name is?
Eh?
Your name is?
That's what I'm.
Huh? He doesn't know his name.
Eh?
Okay, now if I touch here, you see, I'll be able to see them. You see them?
You see that?
Yeah. Are you able to see yourself?
Yes.
Mnazungumza Kiswahili?
Ndio.
Ah, uzungumze Kizungu.
Mjomba, kusema kweli maisha yani sisi Kiswahili.
Maisha mazuri. English.
English language.
Uko darasa la ngapi?
Tatu.
La tatu. Aya, nakuuliza mbele ya bata kuna bata na nyuma ya bata kuna bata. Wako bata wangapi?
Mbele ya bata kuna bata. Watatu.
Watatu.
Wanne. Wanne.
Wawili.
Watatu. Mbele ya bata kuna bata na nyuma ya bata kuna bata wanne.
Watatu. Watatu.
Watatu mimi ndo nilopata.
Watatu.
Mimi ndo nilopata. Katikati kuna bata, mbele kuna bata, nyuma kuna bata. 1 2 3.
Watatu. Wote mmekosa sasa. Mmoja alikuwa amepata lakini amebadilisha swali lake.
Mimi nimesema watatu.
Haya, sasa ni kama kusema mbele ya mwanafunzi kuna mwanafunzi na nyuma ya mwanafunzi kuna mwanafunzi. Si wawili.
Wawili. Wanne.
Wanne.
Wawili.
Wawili.
Ah, nyie mmekosa. Sasa hela yangu hii inabidi tu niende nayo.
Toa lingine. Toa lingine. Hatuna hela nauli.
Lingine. Sasa nyingine si mtakosa bado?
Mjomba, hatuna hela nauli kusema kweli.
Eh. Kweli? Ah, na wewe si unaomba tu konda hapa na kuchukua na nini?
Pata.
Mjomba, tutaibiwa sisi mjomba.
Eh. Kwani wewe unaishi wapi?
Mimi nakaga Mlangoni.
Wengine Chanika.
Ah.
Mimi nasema
Chanika.
Wewe si ulipewa nani nauli ya asubuhi?
Nasema ukweli, siko ukweli. Mimi nasema ukweli, leo mamangu alinipa
Kakupa shilingi ngapi?
1100.
1000. Umekula yote.
1100. 1000 nauli, 100 treni.
1000
Sasa mbona hujapanda train?
Si kwenda kuja huku shule buku ya chakula.
Ah. Sasa nauli shilingi ngapi?
Ana hela hapo. Kwenda si 100. Treni, hela chakula nauli. Usipotoa unapigwa.
Du. Bwana. Kwa hiyo umekula hapo sasa hizi unaendaje sasa nyumbani? Hamna jinsi ya kwenda.
Maisha yake maseki.
Maisha sawa, wewe mgee 100 basi.
Oh, atoa nyingine hapo.
Ana hata 50 unavyomuona.
Moja sina. Twembe maswali.
Mtoe jingine ili mpate ndo mle.
Maarifa.
Haya, machungwa mangapi yanaweza kuingia kwenye ndoo tupu ya lita 10? Machungwa mangapi yanaweza kuingia kwenye ndoo tupu ya lita 10?
Chupi ya
Machungwa
Ndoo kubwa ya lita 10 machungwa
mangapi yanaweza kuingia?
20.
20. Wewe?
Kwa hapo.
Kwa hapo hamna.
Hamna jibu. Kwa sababu hawezi kuhesabu.
50.
Kuna machungwa na machungwa yanategemea, mengine madogo, mengine makubwa.
50. Da. Hapo kweli issue. Lakini sasa jibu lake chungwa hili moja tu, kwa sababu ukiweka la pili ile ndoo sio tupu tena. Umeambiwa machungwa mangapi yanaweza kuingia kwenye ndoo tupu? Shelewa.
Mawili.
Ha? Unataka kuongelea nini sasa? Maka kuja apiga chabo. Haya, huyo hapo unamuona huyo. Unamuona?
Toa maarifa bwana uraia.
Haya, sawa. Maarifa. Haya, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Mimi hapa
1961.
1900?
61.
Huyu hapa ndo amepata huyo hapa.
Kweli. Uliza jengine.
Tanzania haikuwepo mwaka 61. Sasa shida ningewapa nauli ila change ndo hatuna.
Shingapi change? Hebu kwanza toa lingine, mimi nataka uraia.
La uraia, si ndo kama hilo, kwani hilo la nini?
Yaani ikifika aya maarifa. Na maarifa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa nani?
Wewe.
Anaitwa nani?
Mkuu.
Nani anajua? Albert Chalamila. Kumbe hata mkuu wa mkoa mfahamu.
Albert Chalamila.
Hamjafundishwa? Haya basi sawa. Tuonana siku nyingine. Mngekuwa na change ningewapa nauli.
Hapa mjomba gari napita nasimamia. Napanda kuna konda cha
Haya, hiyo hapo sasa muambie konda akupe. Hiyo naenda Chanika. Wewe unaenda wapi? Ah, Gongo la Mboto tunamuomba tu anaelewa. Gongo la Mboto, mwambie nani wape change. Una change ya nani una? Uwasaidie wadogo zako na wewe. He? Sasa mtakuja wote?
Mimi hapa mjomba ndio hapa tatu, mimi huyu na huyu.
Una change ya 10.
Na huyu hapa na mimi na mimi. Wewe na mimi.
Sasa change hamna. Kwaje kwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tu. Change hana sasa tutafanyaje?
Wakala ile pale.
Wapi? Hii hapa gari ya Gongo la Mboto hii. All right guys, I had my friends mjomba mjomba. Yeah, this is what I was telling you. That looks like a plane. Tanzania Civil Aviation Authority. No, hamna change sasa. So this place, matatu ya mwisho. Ana alikuwa anapita akadondoka, nani atamsaidia?
Pita.
Aishapata mwenzio. Ameshapata sasa wewe.
Umeongea haraka sija kuelewa. Mawili bado.
Mawili bado. Habari yako. Habari yako. Yeah, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Ukipata nakupa nani 10,000. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Tanzania ilipata uhuru, Tanganyika ndio ilipata uhuru.
Ah, umetisha kweli. Ulikuwa kidato cha ngapi? Cha kwanza. Haya, basi leo kwa sababu hatuna change hapa. Yaani mngepata ile nani?
Hebu toa hela yako mjomba.
Change hamna. Hela si hapa kweli. Unadhani nakudanganya hii hapa.
Mjomba.
Eh? Haya, ubari, asante. Ana change sasa. Shika. Ukipata ile swali unachukua hii hapa. Sawa. Ishikilie. Ni machungwa mangapi Yanaweza kuingia katika ndoo tupu ya lita 10? Kipato unaondoka nayo, yani mi sina shida kabisa. Machungwa mangapi yanaweza kuingia katika ndoo tupu? Wewe toka hapa. Ndoo tupu ya lita 10.
Ndoo ngapi?
Machungwa mangapi yanaweza kuingia katika ndoo tupu ya lita 10?
Moja.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu amekwambia moja ila hajakwambia sababu. Ndio shida ya kuibia sasa. Lazima uwe na sababu. Ni kweli moja, lakini kwa nini? Mpaka utetee. Ah, ngoja nikuulize sasa rais. Uko unasoma kidato cha ngapi? Cha 4. Na wewe? Mkondo gani? PCB. Oh, basi ngoja tuulize swali rahisi. Hiyo kama la PCB lilikuwa. Kulikuwa, but this are brain teaser. I don't know what they know the brain teaser. Askari traffic alikuwa anasimamisha magari. Kila gari likija kubwa dogo anasimamisha. Akaja driver taxi akamruhusu akapita. Kwa nini?
Askari traffic.
Yeah. Alikuwa anasimamisha magari kwenye traffic light. Yaani kila gari likija.
Askari ni traffic, sio askari.
Askari sasa ndio huyo huyo. Alikuwa anasimamisha kila magari. Ila alipokuja driver taxi akamruhusu akapita. Ndio unaweza kwa nini? Mimi ninavyochungulia hapa hayo nitakujione huyu hapa.
Baba. Hebu acha ushauri.
Kwa nini? Nakupa.
Askari traffic. Askari traffic asimamishi magari.
Askari traffic alikuwa anasimamisha magari. Yaani kila gari iwe basi kama hili ndogo ikija anazuia. Ila alipokuja driver taxi akamruhusu akapita. Kwa nini?
Nini kuna
Sababu driver taxi sio gari.
Ah, kweli.
Alikuwa anazuia magari, yeye sio gari. Haya, swali la mwisho. Ni kitu gani daima kiko mbele yako, hauwezi kukifikia wala huwezi kukishika? Ha? Hewa hapana, inaweza ikawa nyuma hewa, inaweza ikawa mbele. Anga inaweza kuwa juu, inaweza kuwa nyuma, mbele.
Yaani karibia
Hiki kiko mbele yako, yani daima kiko mbele.
Kivuli.
Kivuli kinaweza kuwa nyuma.
Jua.
Jua linaweza kuwa nyuma.
Pumzi. Pumzi.
Kifo kinaweza kuwa, unaweza kukifikia. Ukifikia, hiki huwezi kukifikia. Pumzi.
Rudia tena kwanza, rudia. Mbingu. Mbingu ipo juu.
Ni kitu gani daima kiko mbele yako, huwezi kukifikia wala huwezi kukishika? Maisha si unayo, unaishi nayo.
Mawingu.
Hamna kitu. Upepo.
Taje kwanza.
Mimi hapa. Dunia.
Wala kukiona.
Hewa. Jua.
Kukishika wala kukiona wala kukifikia.
Huwezi kukigusa wala huwezi kukifikia.
Hewa.
Moyo
Mbele yako. Mimi hapa.
kiko mbele yako daima. Umeshindwa? Kinaitwa hivi
Mtaje.
kesho.
Nini?
Kesho. Hiyo si ndio kwa swali la mwisho?
Na nyongeza. Nyongeza.
Ongeza moja. Ongeza moja.
Niongeze moja.
Nyongeza.
Sasa shida mpati.
Haya, rudia tutapata.
Haya, hili hapa linasema hivi. Ili nauliza huyu wa kidato cha 4 na la kizungu. Tofauti kati ya me and I.
Hamna tofauti.
Sure.
Me and I.
Yes.
Ni mimi mwenyewe.
Sasa kwa mfano ikisema I am a boy na mwingine akisema me a boy, wote wako sawa?
I am mimi ni mvulana.
I am a boy.
Mimi ni
Mwingine akisema me a boy.
Pia ni mimi mwenyewe.
Na unakubaliana naye?
Ndio hivyo hivyo. Mimi nakubaliana naye.
Kwamba mtu akisema I am going to town na mwingine akisema me going to town, zote ziko sawa?
No. Hapana.
So tofauti yake ni nini?
Jessica. Haya, nishikie hivi. Maana nishachoka hata kushikilia. Uonyeshe wenzako wachukue. Waone wanaokosa. Tofauti kati ya me and I. I'm a boy, you are a boy, me a boy. Haya, basi kama hilo gumu tupe aina 8 tu za maneno.
Mimi hapa.
Si ni yeye sasa mwache aseme kwanza. Mwache kwanza aseme.
Kiwakilishi, kivumishi, kihusishi, kitenzi,
Mm. Mm.
Mimi hapa.
kielezi, kielezi. Nimetaja vingapi?
Vinne.
Vinne.
Mm.
Hebu nirudie.
Umeanza nomino, kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, kihisishi, kihusishi, kiunganishi.
Nomino, kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, kihisishi, kihusishi,
Hongera sana. Money, how much? 10,000. We. Kwa hiyo tuombe kwanza nani? Mgee togwa. Mgee togwa poti, mgee togwa. Mgee togwa. Mgee togwa. Kunywa togwa.
Naona mnanunuliwa. Niwape ngapi?
Huyo huyo mmoja ndo amepata.
Ah.
Nimempa swali amepata. Akipata anapewa togwa.
Hapa sasa shida ni change. Nizigawa leo. Ngoja nikwambie. Ya baridi sana tibayo.
Lingine hapo la msingi, la msingi, la msingi. La shule ya msingi, la shule ya msingi.
Swali la shule ya msingi. Wewe simekuuliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam umeshindwa.
Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Mimi hapa.
Sawa poa.
Mande, mande, mande.
Haya, nyie wengine kesho.
Julius Kambarage Nyerere.
Ya Kiingereza. What English questions? Okay, the difference between me and I.
Me and I.
Yes.
There is no difference.
Are you sure?
Yeah.
If I say I am a boy and another says that me a boy, you think that they are grammatically correct?
Oh, bye.
Yeah, Elisha is running away from questions. What's your name, sir? Sir, what's your name? You speak question. You don't want to take my money?
Mimi hapa niko.
Ah, so, okay, you're going to try this one, eh? What is always in front of you? You cannot touch it, you can never reach it.
Repeat it.
What is always in front of you? You can never touch it, you will never reach it. Fire.
Let me give.
No.
Let me.
No, it is her, it is her. You run away, eh? It is fire.
I don't know. Way.
Air. Huh?
Air, no.
Fire.
No.
Yeah. Yeah.
Yes, it is air because air it is not seen and it is can't touch it.
But it can be behind you. This is always in front of you.
But I can see it and I can touch it.
But it is can be behind you. This is always in front of you.
Oh my God. Shadow.
Shadow can be behind you. It is called tomorrow.
Oh my God.
No one has ever reached it tomorrow, right? Okay, thank you guys. You lost at least for trying. Maybe I give you this one for trying. These boys, where is the one who was going to Chanika? Nani alikuwa anaenda Chanika?
Mimi napenda la Chanika.
Ah. Hawa waongo, kama kweli mnaenda mimi nawalipia nauli kwenye gari, upande kwenye gari ndio nikupe.
Mimi napenda Chanika.
Nauli kwa wapi?
Na mia.
Ah, kumbe mnayo. Kuna mtu alisema hana nani, hana nauli.
Mimi na mia. Mimi na mia. Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Haya, twende pale. Mimi nakulipia kwenye gari. Konda yuko wapi? Konda yuko wapi? Konda. Twende pale kwa Konda. Nakulipia kwa Konda basi.
Wote. Kwani wote?
Ah, huyu hapa si ndo kasema hana nauli.
Huyo huyo njoo.
Konda.
Kwa 200 yake.
Oh, mdogo wako kasema hana nauli ya kwenda Gongo la Mboto. Sasa mimi nimlipia nauli.
Haya, wewe utapanda.
Haya.
Nasubiri ijao utapanda, umesikia?
Njoo.
Ah.
500 mbele Gongo la Mboto.
All right, guys, this is banana. And been having a good time with my friends. So let me try this ones also. Hi, how are you doing? Take out of this money. You are going to keep it if you get my question right, okay?
Okay.
So you scared of the question? You can keep it if you get it, my question right. So the question goes like this. Should I ask in English or in Swahili?
Swahili.
Swahili. Ni kitu gani daima kiko mbele yako, huwezi kukishika wala huwezi kukifikia?
Huwezi kukishika wala siwezi kukifikia.
Wala huwezi kukifikia. Eh.
Pia hapo hapo.
Tu.
Huwezi kushika.
Mimi mbona kwanza hujanipa 200? Hebu nipe kwanza shilingi 200.
Kwanza sio hiyo hapo shilingi 200. Toa jibu kwanza, hiyo naiona kwanza ikirudi. Hiyo naiona ikirudi kabisa yani.
Huwezi kushika kukifikia.
Tulia. Usiwe na haraka na kujibu hilo swali.
Okay. Sina haraka, niko hapa.
Upepo.
Upepo unaweza kuwa nyuma yako. Hiki kinakuwa mbele daima.
Mbele.
Hiki daima kipo mbele.
Yes.
Hauwezi.
Huwezi kukishika wala huwezi kukifikia.
Joyce, njoo tusaidie swali.
Ushaanza kushindwa.
Ah, tulia.
Yeta.
Siwezi kushika.
Huwezi kukishika.
Kipo mbele yangu.
Wala huwezi daima kiko mbele yako.
Kwenye mwili wangu au mbele?
Mbele yako, kiko mbele yako.
Ah, basi.
Hutakishika wala huwezi kukifikia.
Pia.
Kwanza mjeniambia unaitwa nani?
Mwajuma.
Mwajuma. Na wewe?
Samira.
Samira. Unajua inakuona?
Ndio.
He, kumbe ananiangalia.
Haya, ona. Kwa juu jione kabisa, unaona?
Ah.
Kwa hiyo ukikosa ujue Samira hapa ulimwengu wote umejua.
Kwa mimi humo unaniangalia.
Subhanallah.
We baba, kwani hujasema tangu
Ha, we basi tuache
Kabisa.
muda?
Samia.
Kwani hujasema tangu muda we baba?
Ndio hiyo sasa nilikwambia jitahidi kabisa usijidhalilishe leo Samira. Maana hilo jina Samira la heshima sana.
Ananiangalia.
Litetee kabisa Samira. Kitu gani daima kiko mbele yako? Huwezi kukifikia wala huwezi kukishika.
Huwezi
Samira, uko kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Na Mwajuma?
Cha pili.
Cha pili. Vizuri. Hilo swali rahisi kabisa. Mmeshindwa?
Ah, bado. Huwezi kukifika kufikia.
Ah, mimi nimeshindwa.
Haya, mgee langu.
Ah, jibu lake.
Kesho.
Ah, jibu
Ah, jibu lake.
Kesho.
Ah, baba acha
Jibu lake kesho.
Jibu lake kesho.
kesho.
Kwani wewe lini ulishawahi kufikia kesho? Si ni kweli?
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo imeenda hivyo.
Question nyingine.
Swali jingine? La Kizungu sasa.
Sawa.
Ah, kwa hiyo.
Kiswahili. Machungwa mangapi yanaweza kuingia kwenye ndoo tupu ya lita 10?
Pokea swali wao. Machungwa ngapi?
Yanaweza kuingia kwenye ndoo tupu ya lita 10.
Ndoo tupu ya lita 10.
Ndo tupo ita 10.
Machungwa aingie kwenye ndoo tupu ya lita 10. Hapana.
Hapana nini sasa?
20.
Hapana. Machungwa mangapi yaingie kwenye ndoo ishakuwa tupu
Hapana nini? Yanaweza kuingia kwenye ndoo tupu ya lita 10?
Ndo ishakuwa tupo kuna ya lita 10.
ya lita 10?
Machungwa mangapi?
Hapana.
Mmeshindwa? Kama umeshindwa sema ndio.
Ndoo ishakuwa tupu.
Ndo
Sasa si ndio nitakiwa uweke iko tupo.
Ah, mi
machungwa mangapi ndo iko tupo lita 10?
Chungwa hili. Ukiweka la pili ile ndoo sio tupu tena.
Machungwa mangapi? Ah.
Nyie si nimewapa nauli mme nani? Wewe ulisema unayo. Wewe ulisema unayo bana. Mpaka upate swali.
Matatu.
Maswali matatu. Alafu ukipata ndo nikupe shilingi 100.
200.
Which class are you? Grade 4. Okay, so in front of a duck, there is a duck. Behind the duck, there is a duck. How many ducks are there?
3.
You got wrong. There are only two.
Me.
It's like saying in front of a pupil, there's a pupil. Behind the pupil, there's a pupil. There are only two.
Yeah.
Okay? Are you okay now? Yeah, thank you. So I'll see you tomorrow.
Ask me.
I ask you again. But you got it wrong.
No, it is this one.
You have dala dala.
You don't have a fare? How much is fare?
200.
200. Okay. So where do you stay? Huh?
Kigogo.
Kigogo Fresh. Okay, this one will take you to Kigogo. So I'll see you tomorrow.
Hata si ya Kiswahili mbona hujanitolea?
Si kesho sasa. Yameisha maswali ya Kiswahili.
Ya Kiingereza.
Aya, kesho ukija hapo mapema utayakuta. All right guys, thank you very much. This has been very interesting. I met the people, like you can see. I was telling you that we are still here at the Ukonga Banana, and the construction is going on. It's been a long, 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 long journey. I started it was very early. Now, yeah, it is getting dark. I have to finish my journey at the Banana. I need to show you the Banana post for the rapid transport. This is the busiest place, as you can see. I told you about the air aviation. Like you can see, there is this garden in front of me, in my right side. It's a coolest area. All right, guys, thank you very much. Now we are at the junction of is it Kitunda? This place is very busy. Eneo liko busy sana, ambapo hapa kuna junction ya kwenda Kitunda. Kama unavyoona kuna magari yamepaki hapa, na Banana pia imebadilika sana. Zamani ili eneo kulikuwa na vibanda vibanda, lakini unaona kumejengwa frame kubwa kabisa na kuna huduma za kijamii kama hapa kuna benki ya CRDB inatoa huduma. Wamechangamka tofauti na ambavyo unafikiria. Kama hujafika Banana kwa muda mrefu, kindly plan to visit, you'll be surprised. Unataka nichukue papaya?
Njoo babangu na parachichi, njoo baba.
Eh? Nitakuja sasa, si unaona ninachukua kwanza, naonyesha watu maisha ya hapa jinsi yalivyo mazuri.
Mazuri magumu bana. Wewe sema
Maisha ni magumu, una wakati unauza hapa unaona mapapai na nani.
wewe saa hizi tunataka tuanze kuuza toka asubuhi.
Hujauza? Haya, muuzie sasa.
Sisi ndio wakongo.
Ah, ndo anahusika kuuza.
Tuko naye.
Bei gani sasa, waambie watu ili waje wanunue.
Yaani hapa papai 2000, hapa 200, parachichi.
Chungwa 200, parachichi 500.
Parachichi kuna 500, kuna 700, kuna buku.
Okay. Haya, lakini maisha sio magumu.
Mazingira tunafanya biashara ni magumu sana.
Ya mazingira sasa, lakini tunaona wanaboresha boresha kama hivi, majengo barabara angalau baadaye.
Wakimaliza labda tutakaa vizuri.
Sema ndo watu watakuwa hapa, watakuwa pa nani changamoto, maana watakuwa wanapita wanaenda.
Waambie maisha magumu. Tuna shida ya mkopo.
Maisha sio magumu. Maisha unajua ni jinsi ambavyo wewe unayachukulia. Kwa sababu hata serikali wanasema haichukui pesa ikaleta mfukoni.
Ndio hivyo. Ni sisi tutakatafuta.
Lazima tutoke, tutafute, tupate.
Mazingira
Unaona?
Ila tuna shida na mikopo ya mama.
Mikopo sasa nayo, mikopo mama hatoi kwa mtu mmoja mmoja, lazima uwe kwenye kakikundi, kaushirika, mnakaa pale mnakubaliana ndo mnapata. Unaona?
haitufikii wengine.
Tena leo kulikuwa na kikao cha mbunge leo. Mlienda kwenye kikao?
Sisi tuko hapa.
Ulienda. Sasa kwa sababu hoja kama hizo ndo zinapotolewa.
Mimi nimepita. Nimepita hapa sasa hivi.
Hata ukienda kwa mbunge hata
Hawakuelewi.
Pale ndo wanakueleza taratibu zilizopo ili ziweze kukusaidia.
baba, sasa hivi imeshafika muda wa chakula.
Ndo hapo na wewe unapoponea sasa.
Hatuwezi kupona kwa sababu wao wanataka tuwape. Sasa mimi nahangaika kama hivi nafanyaje?
Ndo unaenda kuwabana. Yaani saa hizi ndo muda wako wa kuwa na kauli saa hizi.
Na ndugu yangu hapo tunamuona.
Na kauji.
Tunafanya kazi hata kula anakunywa uji sasa hivi.
Kauli. Saa hizi yani wakija lazima akusikilize.
Wanatusikiliza lakini sema sasa wakishatusikiliza wakishapata nchi wanaingia chimbo.
Leo uonekane huku unapokunywa uji. Mbona kunywa uji? Alafu unasema kwamba
Wewe unaona simu alionayo? Unaona simu alionayo?
Mimi sina hata
unaweza kawa ndugu yangu kama wewe umenipa.
Maisha, wewe wapi? Atatumia ile inatumia vocha ile.
Unamwelewa mzee huyu?
Inatumia vocha ile. Unaona? Kwa hiyo jamani, unaona Banana haikuwa hivi. Unaona sasa hizi majumba wamejenga hapa kama hivi ofisi. Mambo yatakuwa tu mazuri, taratibu, mdogo mdogo.
lakini tunateseka, mara tufukuzwe, mara tufanye hivi sasa. Kama kule tulikuwa tunafanya biashara kule wametuondoa.
Sasa baadaye wataweka utaratibu. Wataweka utaratibu mzuri.
Kule wametuondoa.
Wapi kule Kule juu ni kwa ajili ya ujenzi, si unaona wanajenga wanabadili.
Hali ya hewa.
Yaani ni kwa ajili ya ujenzi. Si unaona wakijenga huku wanahamia huku, wakienda hivi wanahamia huku.
Ah, pale
Kwa hiyo pakisha kamilika wataweka utaratibu. Sasa hautakuja na hivi kwa sababu wanakuja na vinani, kuna frame zile zinawekwa ambazo watu watakuwa wanaweza kukaa, wanaweka. Sasa wewe unatakiwa uwahi uchukue order kabisa, uweke order.
umeona? Watuambia sasa
Ili watu ukija, hata wewe wakija wanakuta vitu vyako umepanga vizuri, hawezi kukuondoa.
inakaa standard.
Kwenye standard.
Sisi wanataka watuambie.
Kwa maisha haya mpaka upate mtu anayekutolea.
Hatujui, lakini maisha yetu tushajichokea.
Au usichoke.
Yaani wewe
Haya, shukrani. Amin. Shukrani sana. Mkubwa. Na wewe wanasema eti maisha ni magumu kweli, na wakati mahindi nani? Muhindi bei gani? 300. 300, 300 muhindi. Wewe unakulaga? Unakula mahindi? Haya, nigie basi mimi. Ila maisha sio magumu sana. Ni kukomaa nayo, sio? Eh? Mdogo mdogo. Haya, sawa, mimi nakununulia muhindi na wewe ule. Ule kwa sio uuze sasa. Ah. All right guys. Ya, sasa tumekuja hapa Banana, wanafunzi wanakula mihogo na nini hiyo? Nini nini? Inaitwa nini? Unakula nini?
Hey, samosa.
Sambusa. Ah, mimi nikadhani unakunywa togwa. Unakunywaga togwa lakini?
Sababu
Unakunywa soda. Why?
why?
Eh.
Kuna reason na mimi kunywa soda, yani hivyo napenda.
It's not good for your health if you compare na nani na togwa. I just wanted to buy you togwa.
Uh-uh.
Huh. You just eat sambusa and soda.
Ndio so.
You think it's good for your health. So I can buy you soda, no problem, as long as you're going to get correct my question. Which form are you?
Two.
Form 2. So what's the difference between me and I?
Me and I. Ah, there's no difference.
Are you sure?
Yeah, me and I, yeah, there's no difference.
Are you sure? It's like when somebody say, I am a girl, and another say, me a girl. You mean they are both correct?
Yeah.
Or somebody say, I am going to town, and another say, me going to town.
There's no difference.
Sure.
I and me. Angalia I.
I and me. Are you sure that there's no difference?
No. Kwangu mimi naona hamna tofauti.
Huh? But there's a difference. One is a subject and another is an object. Yeah. So you can never start a sentence with an object. We start a sentence with a subject.
Yeah. Huwezi kasema mi.
Yeah, so there's a difference. So you got wrong. You are not going to get my question unless you get this one correct. I ask you this one in English or Swahili? I ask you another question is, should I use English or Swahili? Swahili. Ni kitu gani daima kiko mbele yako, huwezi kukifikia wala huwezi kukishika?
Ndoto zangu, yani, siwezi kuzifikia au kuzishika.
Ndoto. Huwezi kukifikia wala huwezi kukishika.
Kufikia au kushika.
Ten, ten. So my money, there's no way you're going to get it. I have to go with it.
Jamani.
The answer is tomorrow.
Dada, ondoka na hela hii. Dada, tusaidie, tusaidie dogo zako.
Tomorrow. Kweli.
Dada, ondoka na hela hiyo.
Na unataka kujaribu? Sema kama unataka kujaribu.
Huyu hapa.
Where is the samosa? I want samosa too. Where is the samosa?
Huyu hapa.
Ah, mpaka ziive.
Huyu hapa. Huyu hapa haja kuhojiwa.
Wewe mwambie aende nyumbani huyu.
Huyu naye anahojiwa.
Aende nyumbani kwanza.
Maswala.
This is very interesting, guys. We are still at Banana. This is a shopping center. As you can see, people are doing business right here. They are selling samaki, and how much is samaki? She's on her phone and she doesn't understand what I'm saying.
So this is crazy, and we have cassava, and this lady is wondering what the hell is happening today here. And I'm just showing people the kind of business which is found at Banana. Are you okay with that, madam? Yeah, so you relax. Naonyesha tu watu kwamba Banana mihogo na viazi vinapatikana kwa bei nafuu. Kama hii mihogo si ni 1000 na hii 2000. Yeah, kwa hiyo maisha kiuhalisia sio magumu kivile, si ndio? Ni mtu tu mwenyewe, watu wanajichanganya. Kuingisha. Yes, mimi nakuonyesha hapa, watu wakija kesho watakuja watachukua. Wakifika hapa Banana wanaulizia kwa mama nani? Mihogo. Mama Yusra. Jamani, ukifika Banana hapa kwa Mama Yusra kuna viazi na mihogo, chakula kizuri kabisa. Sio mnakula kula nyama tu na nini alafu mnaanza kunenepeana. Hey, how are you? Alright, so guys, it is just like that and everyone is wondering, mkubwa kwema? Jamani, nimeona viazi na vingine viazi viko hapa. Mzima. Tunaonyesha watu ambao wamegoma kuondoka mjini wanauza viazi na nini mjini.
Nataka kuondoka mjini. Sasa ukiniambia niondoke mjini, nitaenda wapi baba?
Kwani ulitoka wapi?
Hey, hilo swali mbona unaniuliza kama mimi sio Mtanzania?
Sasa mjini hapa hautaki kuuza viazi.
Sasa mjini hapa ukisema viazi nikauzie porini, ukiniambia nikauzie porini na wakati huo wewe uko mjini, sasa tutaniua na njaa.
Mimi siwezi kufa na njaa. We si tutafata pale ulipo.
Mimi sio huwezi ukapata, kwa sababu huwezi ukaniambia nikakae Chakenge wakati wewe uko mjini, alafu mimi nikakae Chakenge, nitamuuzia nani? Watu wote wako mjini.
Kwa hiyo inabidi tubanane hapa hapa.
Yaani hapa tunashukuru kwanza mama yetu, tunashukuru na uongozi kwa sababu wanajua kama sisi tuko hapa, kwa sababu serikali kama inanijua mimi niko hapa, inajua kama huyu mama hana pa kwenda.
Leo kulikuwa na kikao cha mbunge, mbona hamkwenda kwenye kikao?
Hatujaambiwa sasa walitangazia wapi?
Walitangaza, walipita wakatangaza, wote wamepita huko, kaambia saa 9 kuna kikao cha mbunge, wananchi mjitokeze, kila mtu mwenye malalamiko, mwenye changamoto aseme.
Changamoto na malalamiko hayawezi yakakosekana kwa sababu moja,
Sasa ndio yanatakiwa yapelekwe sehemu sahihi. Unajua ukiongelea hivyo mtu anakuwa hajui.
anakuwa anajua, nisikilize, anakuwa anajua, na ndio maana nikasema kutoka uongozi wa juu wanajua mimi niko hapa, kwa sababu si wanapita wananiona, ila kwa sababu sina sehemu ya kwenda ndio maana niko hapa.
Wanajua huko hapa.
Lakini ukinipeleka sehemu sahihi na ukachukua na madaladala yakawepo na watu wakawepo, hivi kuna mtu atateseka?
Sehemu sahihi inaweza kuwa wapi sasa? Kwa mfano kama hapa Banana.
Sehemu sahihi ziko nyingi, serikali ina nguvu.
Itaweka kwa sababu hapa unatengeneza barabara, unaona hiki kamishika mwendo kasi hapa na hapa kutakuwa na mabasi yanapita.
Ehe, yatakuwa yanapita.
Hapa itabidi watu waondolewe. Sasa hawa wenye nani biashara hawa wanakuwa nao wanasema kwamba watu wakikaa mbele yao wanakuwa hawafanyi biashara.
Au wenyewe wanatutegemea sisi, kwa sababu bila mteja kuja aone viazi hawezi kuona pale kama kuna chipsi.
Kumbe.
Hawezi kuona kama pale kuna
Kwa hiyo unataka tuendelee kubaki hapa?
sijasema tuendelee kubaki. Wakitupeleka sehemu sahihi,
Ndio sasa hii itakuwa wapi? Kwa mfano hapa Banana wewe ukiangalia,
ziko sehemu nyingi. Ndio maana nikakwambia
mfano nipe mmoja tu.
hivi, serikali ni yenyewe inajua, kwa sababu yani inajua mambo mengi ya kwamba kuna eneo hapo nyuma, kuna eneo.
Kwa hiyo unataka tubaki, hautaki kubaki hapa?
Mimi wakinipeleka sehemu sahihi nitasema nini? Mimi ni mnyonge tu, sehemu yoyote nakaa.
Haya. Usiseme wewe ni mnyonge bana. Wewe mnyonge vipi na ni Mtanzania huko katika nchi yako? Na unauza vyakula vizuri kabisa ambavyo vinajenga afya. Unajua watu, unaona hivi vitambi tulivyo navyo hivi. Sababu tunakula chapati, mandazi, vitumbua, wakati viazi havisababishi kitambi. Sasa watu hawataki kula na mihogo. Kwa hiyo na wewe mama umesema uendelee kubaki hapa hapa.
Hapa hapa tutabana.
Kwa nini sasa?
Sasa tutaenda wapi? Na soko
Mazingira haya mnaona yako sawa?
Ah, sisi sasa ikiwa sehemu ya kuenda kuuzia.
Yako sawa, lakini wewe uko sawa hapo ulipo.
Mimi niko sawa kwa sababu natafuta riziki napata hata mama.
Unapata riziki. Okay. Kwa hiyo mama akitaka mitano Anapata.
Ya kitambulisho ya nini?
Eh? Miaka 5 tena ya kuwa rais.
Anapata. Anapata ni bila shaka.
Eh.
Anapita bila shaka.
Okay. Haya, sasa unaona yule akakimbia. Unaona mtu akikimbia kutoa mawazo yake tunajiuliza, je, ana shida? Sisi tunaonyesha jamani kwamba mkija Banana vyakula vinapatikana, mihogo ipo na viazi, si ndio? Magimbi. Bei gani kwanza hujasema magimbi?
Magimbi 2000, mihogo 2000, 1000.
Okay. Ndizi 1000. Sasa unaona maisha kumbe ni ya kawaida tu kabisa tena. Mbona mama yeye
Anaogopa kamera.
mama watu unaogopa? Eh. Na wewe unauza nini? Viazi? Au kuna huyu eh? Ah. Maisha yako vizuri lakini.
Mbona maisha yako vizuri?
Mama hataki kuongea kwenye kamera. Haya, sawa. Kumbe wewe na kumenya unamenya kabisa au? Mteja akitaka anamenyewa?
Eh, anamenyewa.
Wewe. Hizo unamenya za kwako za kwenda kupika. Mwingine yule unaona anakimbia kule. Ni kwa nini watu wanaogopa kutoa maoni yao waki shida huwa ni nini? Yaani wanaogopa kwamba polisi watakuja kuwafuatilia au? Au wanahisi kwamba wanafanya makosa?
Hamna.
Unajua hii nchi ni ya kwetu sote, si ndio bana? Kwa hiyo kila mtu anahangaika aweze kupata riziki yake. Shida ni kwamba tu watu kwa staili kama hiyo mtu hawezi kujieleza. Anaona kama kila kitu amefanya makosa, na hiyo ndo changamoto kubwa ambayo Watanzania wanakuwa wanaipata. Unatakiwa uweze kujitetea, kutetea haki yako. Kama unafanya kazi kiuhalali, umeenda umenunua biashara, umekuja umeweka, unapata riziki yako, kuna ubaya gani? Kitu cha msingi huwa ni swala la usafi. Unajua watu kama wanatengeneza mazingira yanawekwa safi, mtu hawezi akaja kuondoa. Ila sema sasa watu wengi unakuta wanakuja wamechafua mazingira na magonjwa wanahisia anaweza kalipuka. Lakini vinginevyo hongereni sana kwa kufanya biashara. Maanake wengine unaweza kukuta mtu yuko nyumbani tu amejikalia, lakini kama mtu anahangaika anapata riziki yake, hilo ni jambo la heri. Shukrani sana. Thank you very much. You know, I was looking for you. Take this one. So you can keep this one under one condition. You get this question correct. Are you ready? You are informed?
Endelea.
Huh? It is a very simple question. It says, should I ask in English or Swahili? In Swahili. Ni kitu gani daima kiko mbele yako, huwezi kukishika wala huwezi kukifikia?
Sijaelewa vizuri, yani
Ni kitu gani daima kiko mbele yako, huwezi kukishika wala huwezi kukifikia? 10, 10, 10, 10. I can't believe that you are going to give my money back because you cannot answer that simple question like that. It is always in front of you. Even now I can see it. But you can never touch it and you will never reach it.
Hewa.
Hewa inaweza kuwa nyuma yako. Unachukua nani combination gani?
HGK.
HGK. Na wewe? So maybe I ask you a simple question which is in line of your combination. And this one should be in English. The difference between me and I.
Me are human and you.
You're my man. Really? I want those pronoun. Me and I. The difference.
Ah.
Yeah. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. So you're going to give my money back, really? And you are in HKL. L is for language, right? Marhaba, hujambo? All right. So the first question I asked you, the answer is kesho. So this one, it has to do with you, what you are doing in All.
Me.
So tell me.
Me and I.
So they are both pronouns. One is a subject and another is an object. We always start a sentence with a subject and we end it with an object. So I is a subject and me is an object of a sentence. The simplest one. I want you to keep that money. Now, give me 8 parts of speech.
I cannot take language HDK combination.
You cannot end this is what you're doing. Hey. You in for 5. So why is that hard? Is it a hard question? Like parts of speech, we have noun, verb, adjective, preposition, pronouns, proverbs, interjection. Just simple like that. Okay, say them in Swahili. Because if you're doing HKL, means you're taking language, Kiswahili, and
History.
history. Yeah. So you like history and you don't like Kiswahili. You don't, do you know viambishi?
Kuna hivi nini?
Kuna viambishi vya aina ngapi?
Jamani.
Viwili.
Ambayo ni?
Kiambishi awali na kiambishi tamati.
Kuna viambishi vitatu: viambishi awali, viambishi vya kati na viambishi vya mwisho.
Ah, bwana ni waongo.
Haya, sasa unaona nimetoa nani majibu mawili tofauti.
Waongo, ni waongo sana. Waongo.
Tushike lipi sasa?
Jamani tuacheni.
Sasa huyu anaenda wapi?
Cha kati cha mwisho.
Ni waongo.
Kwa ni viwili vitatu?
Mimi najua viwili.
Viwili. Kiswahili hatuna viambishi vya kati lakini vipo. Say prefix, infixes and a suffix. Okay? Yeah. So, what do you think? Sasa unaona huyu ni dereva anagonga watu, ana tabia mbaya. Did you know that you were here? You didn't? Huh? You did not know? Okay. Oh, so you're returning it. You don't want it?
Oh.
Huh?
Give me, give me.
You don't want it?
I want it.
Why?
Give me. I want. Give me, I want. Give me, I want.
You need to answer my question in order to get it. All right. So, guys, this is I told this lady that this should put the name tag of this business, and it is not there. So, why are you behaving like that? Oh my God, guys, we are right here at Banana. There is a bakery here. They are selling bread and everything. So they don't want to appear on the camera, and I don't know how are they going to sell this business if they are not going to tell people the price. But if you come here, hii sehemu inaitwaje? Nilimuuliza huyu nani, asemi jina. Inaitwa nini?
Hii ni ya kwako.
Bwana wewe nao umezidi.
Nimezidi nini? Inaitwa nini?
Naitwa nini ndio nini unachukua watu hapa?
Sina kutangazia biashara, utakiwa unilipe.
Unatakiwa kwanza uje useme.
Sikiliza, hii ulete niagiza.
Nije niseme wapi mimi kutoka huko nimemwambia kila.
Dogo, hii inanunia nini?
Haya.
Yaani una maana gani?
Okay guys. Inaitwa Kiseria. Mimi naonyesha watu kama ukitaka mvinyo kumbe unapata na nani na mvinyo. You can come here. Those people are running away from me, but I like the peanut butter. Are you going to take me around? You don't want to take me around? Huh? Hi.
Speak Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri.
Hapa panaitwaje?
Hapa supermarket.
Supermarket inaitwaje?
Mama Thomas.
Ah, Mama Choma.
Yeah.
Kwa hiyo Mama Choma kuna huduma gani?
Huduma zote.
Kama massage unaweza kupata.
Kama massage hapana. Hapa tuna huduma za keki.
Keki.
Huduma ni nyingi nyingi nyingi.
Ndio niambie. Kwa mfano mtu, kwa sababu mimi na watu hapo wanaangalia hii video, Wakija Banana waje kwa mama nani msema?
Mama Thomas.
Mama Thomas, wanaweza kupata huduma gani? Sababu kuna watu wengine wako nje ya nchi, ila wao wanakuja, wakifika hapa hawajui hata kama Banana kuna supermarket. Yeah, so ndo uambie kwamba jamani, ukifika hapa unaweza kupata huduma zote ambazo zipo kwenye supermarket isipokuwa
Massage.
massage ifanyike kwenye nani? Massage ifanyike kwenye supermarket.
Supermarket, yeah.
Yeah. Yeah, but kuna bidhaa kama hizo za vyakula. Nimeona hapa kuna hizo asali, tomato na kuna hii ni mbegu za maboga, eh?
Yeah, za maboga.
Nasikiaga wanasema zinasaidia nani watu ambao wana changamoto zile, sijui ni kweli. Ni kweli? Unasema yeye ulishawahi kujaribu?
Yeah,
Ulishajaribu? Ikakuta imeongezeka.
Inasaidia eh.
Okay. Na lishe, kuna unga pia wa lishe.
Lishe ni nyingi sana.
Okay.
Kwa wajawazito, watoto wadogo. Ni nzuri eh.
Wanatumia hizo. Kuna majani ya chai na kokoa. Okay. Sasa huku bado nani ice cream pia zinapatikana.
Ice cream zipo.
Okay guys, ndio umesema unaitwa nani?
Bahati.
Haya basi waambie basi watu waje. Mama Thomas, waambie watu waje, wanakusikiliza.
Karibuni.
Ndio hivyo.
Karibuni Banana. Stendi. Kuna supermarket.
Mama Thomas.
Tunapatikana hapa.
Okay.
Mama Thomas.
Okay, thank you guys. Huyo ni Bahati anakuambia ukifika hapa stand Banana unaweza ukapata huduma zote kama hivyo. Ni kama hizo mnazoziona hapa, kuna mikate. Nimekula mkate wa Mama Thomas mpaka nimepata kitambi. You know, Mama Thomas. Nimekula mkate wako mpaka nimepata kitambi. Sasa naomba unibadilishie chakula.
Ile viazi ya?
Unapika viazi?
Ndio.
Okay, yeah, nige viazi. Can you see me now?
Kwani una kitu gani hicho sielewi, unamaanisha nini?
Eh?
Zima kwanza alafu tuambie ni nini?
Hii?
Eh.
Haiwezi kuzima. Nikizima ndo nimefikia mwisho.
Unaipeleka wapi?
Yaani uko live hapo. Mama Thomas uko live, unaonekana dunia nzima. Kama ulikuwa jua.
Hello.
Yaani hapa watu wa Canada, US, Australia wanakuona.
Eh. Okay, my name is Mama Thomas. I am here.
So if people comes here, wakuja kwa Mama Thomas, watapata nini?
Yes. Wakuje hapa utapata mali mpya. Vitu
Vitu gani sasa waambie Mama Thomas?
vitu come here my friend, be here.
Kama show them.
This one is the brand. Ni kampuni ya Mama Thomas.
Unatengeneza mwenyewe?
Yes.
Sasa unaona sasa Mama Thomas ujifagilie.
Haina shida na mimi niko serious.
Sasa wewe unatengeneza mkate mzuri kama hivi. Imagine Mama Thomas anatengeneza mwenyewe hii mikate.
Yes, mkate mzuri sana. Ndiyo Mama Thomas anatengeneza mwenyewe product na keki.
Unatengeneza mikate na nini tena kingine? Na keki kama zipi?
Bites zote hapa zinapatikana.
Kama hii hapa.
Kuna mikate.
Okay, kama hii ambayo hiyo ni shilingi ngapi?
2500.
2500.
Basi onyesha hayo mandazi.
Madam, subiri.
Shika keki ya kupamba hiyo, onyesha waje hapa.
No problem.
Yeah, people are looking for this and then Mama Thomas is not serious. Anafanya mambo makubwa lakini imagine unaona sasa keki kama hizi ukiwa na birthday ama function, harusi, unaona eh?
Kama hii hapa girl. Harusi. Kila kitu.
Okay.
Yeah. Kama vile
Yogurt ni shilingi ngapi? Kuna apple. Oh wow.
yogurt kama unavyoona ya sehemu mbalimbali.
Okay.
Kuna Da Fresh, kuna Kilimanjaro, kuna strawberry, kuna chocolate na 1000 tu.
Hiyo strawberry. Bei gani kama hizi? Okay.
Pia maziwa.
Maziwa mtindi.
Maziwa mtindi 1600, kama 12,000, 17,000 na maji pia.
We. Okay.
Mpaka ni pia ipa zawadi.
Okay.
Hii ngozi, chocolate, biskuti kama unavyoona.
Beautiful. Hey. Na vingine ndo kama hivyo vinavyoonekana. Asante sana Bahati. Karibu sana. Okay, so guys, I'm ending this video right here at Mama Thomas's place. If you happen to come to Banana, make sure you visit Mama Thomas. This is pointing at me and she's running. Inanionyesha mimi, yule anakimbia. Kwa hiyo jamani, karibuni sana Banana. Unaona Banana kumekuwa na maendeleo makubwa sana, na hapo wanajenga kituo cha mwendo kasi, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Thank you very much and have a good time.